To be honest, to me nilikuwa najua Zanzibar, lakini vitu vingine ambavyo sasa hivi nashtukizia is just like I did not, mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi na hotel.
Mm.
Like, okay, where can we accommodate?
Mhm.
Maanake ukiangalia
Mm.
Logistics nini?
Mm.
logistic ya artist wenyewe na VIP guest, unajua labda CEO wa Empire, all these are VIP people.
Mm.
Kwa hiyo talking about 300 people, ukiangalia na entourage yao kwenye sehemu moja.
Mm. Mm. Mm.
Nikaambia there's Mora Hotel. Unajua it has this kwenye clearance, maana kuna wengine some artists, there are three jets ambazo zitaingia.
Mm. Mhm.
Okay, kuna ndege tatu, inabidi
Okay.
Private jets.
tupunguze AI kidogo. Jamani, kuna private jet tatu zinashuka.
Mhm.
Ndege binafsi.
Haya ndio mambo ambayo tulikuwa naongelea.
Mm.
Unajua, kwa mfano wenzetu Rwanda mwaka jana wametuchapa na ile mi private jet nini, sasa inatua hiyo.
Of course.
Yeah, inatua.
Mhm.
Unaweza ukatajia majina ya wasanii ambao wanakuja na hizo private jet?
Hiyo ni exclusive ya Trace.
Oh, really?
Okay.
Wata announce wenyewe kati ya siku 3 kabla hajaingia.
Okay.
Wow.
Lakini vile vile it's not just kwenye hiyo it's not just artist, kuna kama navyosema watu wengine kwenye industry ambao wako kwenye caliber hizo.
Mm. Mm. Mm.
Ukiongelea labda CEOs wa France kwenye kampuni fulani, they get in with a private jet.
Mm. Mhm.
Au wanataka clearance.
There's more than 3 private jets.
Yes, kwenye ndege mpaka kutoka. Kwa hiyo kuna logistic companies, kuna logistic company, kuna moja inaitwa SK Tours ambaye they clear logistics kuanzia mtu kwenye ndege all the way huko. Kwa hiyo mimi mwenyewe kwa kweli Zanzibar imeni surprise vizuri.
Okay.
Yes, yeah, they're very ready, they're very accommodating.
Mm.
Yes, we're there.